Mkubwa. Tufunge macho kwa ajili ya Bryson. Mtakatifu Mungu wetu, Mungu naishi milele, nampokea Bwana Bryson katika madhabahu haya. Bwana Yesu, ukapate kumsaidia mtoto huyu, upate Bwana kumlea mikononi mwako, kapate Bwana kumtetea Bwana na kumpigania. Mfalme wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya maisha yake. Baba yangu, umeona ni vema mfalme pate Bwana kusonga katika madhabahu haya, e Mungu. Bwana, nimempokea kwa amani. Acha Bwana Yesu katende mema katika maisha yake. Najua Bwana Yesu utamlinda, utamhifadhi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Kanisa tuseme amen. Tuombe kwa ajili ya Cindy, mkaombe. Mtakatifu Mungu wa rehema, asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtoto huyu Cindy. Bwana Yesu, nimempokea katika madhabahu yako. Acha Bwana Yesu madhabahu ya mfalme ikatetee mtoto huyu. Bwana yakampiganie, e mfalme wa mbingu na nchi. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya maisha yake. Wacha Bwana wa mabwana ukamtende mema na Bwana Yesu ukamsaidie katika dunia hii Mungu. Wacha Bwana Yesu ukamkinge na kila hali zote. Asante mwana wa Mungu, maanake Bwana utamlinda, utamhifadhi katika jina la Yesu Kristo, na kanisa sote tuseme amen. Tuombe kwa ajili ya Shelin Samba, Selin Shali. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya Selin Shali. Baba yangu nampokea katika madhabahu haya mtoto huyu. Asante Bwana kwa ajili ya maisha yake. Asante Bwana kwa ajili ya ulinzi ambao Bwana umeweka ndani ya maisha yake. Wacha Bwana Yesu kamlee mikononi mwako. Bwana tenda mema, mfalme wa mbingu na nchi, kwa ajili Bwana maisha ya mtoto huyu Mungu. Bwana naomba ukamlee na ukamwinue mikononi mwako. Asante maanake Bwana utamhifadhi, utamlinda kwa utukufu wa jina lako, na kanisa sote tuseme, tuseme, tuseme amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema machache juu ya watoto hawa. Unaweza kuona na watoto wakubwa sana, lakini mama ameingia kanisani huu mwezi wa pili, akasema watoto wake anahitaji wapokelewe katika madhabahu haya. Kwa hivyo nimefanya hivyo kwa ajili ya Mungu. Bwana awabariki na watende mema. Asante, asante. Hawa ni twins, eh? Hawa wawili ni twins. Sawa? Siwapigie Bwana Yesu makofi. Bwana awabariki na watende mema.
Usiketi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Ni wakati wa kuwakaribisha wageni. Kama wewe ni mgeni umekuja kuabudu nasi kwa mara ya kwanza, inua mkono pahali ulipo. Pigeni Bwana Yesu makofi. Na pia ni wakati wa ushuhuda. Nikimalizana na wageni, tafadhali wale wenye ushuhuda mtakuja hapa mbele mtoe ushuhuda. Bwana mtasema tu vile Bwana atatendea. Bwana asifiwe. Wageni njooni mbele mtusalimie. Tunapenda wageni. Pigeni Yesu makofi kwa sababu ya wageni.
Kushukuru Bwana nina kushukuru Baba nina kushukuru baraka zako hazielezeki, shuhuda zako hazihesabiki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba nina kushukuru.
Wale pia waliokoka juzi waandamane na hao.
Baba nina kushukuru, bali nina kushukuru, bali nina kushukuru.
Yesu asifiwe kanisa. Jina langu ni Raymond Mwadime na nimetoka maeneo ya Weruga. Nimekuja kushiriki na nyinyi kwa ibada ya leo. Asante.
Bwana Yesu Kristo. Namrogo kusokera jaba kalima. Nashukuru Mungu pia azidi kuona itu. Abizidi kuona mimi dakani paka mimi danani nyuma wote. Kitu kuzidi kuoneka na bizidi kuona Mungu. Bwana Yesu Kristo. Muzidi kulombea. Na muzidi kunivika injili ya malombi. Yaka na kuna Mungu ndani. Naja kuna baba chaki mjipo mwana asai. Ama na kuna mwana mwandaki na
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Majina naitwa Pole Mwanake, nimeokoka. Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Mimi pia ni mgeni kwa siku ya leo. Tulikutana na mchungaji katika ile matanga, alikuwa ameenda Malindi. Yule aliyeaga ni shemeji yangu, ameoa mkubwa wangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa nilikuja kwa ajili ya kupanda, nimeolewa hapa sehemu za Ndibei. Nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kupanda. Sasa nikasema wacha nimtembelee mchungaji. Ile upendo niliona, nikaona na mimi wacha nije nihudhurie ibada. Bwana asifiwe sana. Majina ni Pole Mwanake. Amen.
Amen. Karibu. Karibisheni kwa makofi tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hata mimi niko mzima. Kwa majina naitwa Andrew Mwaluma. Mimi ni mtu wenu wa huku lakini natoka pale Udini. Leo nimesema tuje tushiriki pamoja na so far so nashukuru Mungu. Labda wakati mwingine kwa mnaona sura yangu, tutakuwa tunashiriki na nyinyi wakati mwingine nikipata nafasi.
Vijana karibisheni mkuu, vijana ni wa yuko wapi?
Asante.
Yuko wapi? Vijana mkisikia vijana mwenzenu anakuja, mnaanguka pia mnaanguka. Yes.
Bwana Yesu kaso. Ni bado tabendelewa kuloni mfumo wandu kitupu sibebona kubadilika andu angi. Hata ngera liko mlima na mabonde, lakini wanifundisha seli nisimama na seli nima ndugu. Ini sibebona kilambo chingishe nkwaza hata ndinya nyumbako inepata amani. Hata shiche shikwane bala maana si kumbanga Mungu. Isha tashibirie nyasoba sere. Atanalima mzee kudeda kisha. Lakini Bwana akanifundisha, akanifundisha, akanifundisha kunyamaza. Mimi nakakuboyo anje nyumba hapo. Kumbe loli nedeka yani kumbe loli kujesu hapo iye. Wakati wake nyumba kinishidi ya nedeka baba nishidi kile. Lakini sasa mimi nafurahia huyu Yesu. Tangu wanivanga loli ni muda mwingi, ni muda mwingi. Lakini naba ena nataka kukweba anti nyakani mbako tuna bedana kubora na kubora sibebona vikwazo wala sibebona makukongo. Kwa hiyo maana kapona bangwa Ruth Alexoni, Yesu ni Bwana na baba endelea kunishindania na naomba azidi kunishindania kwa.
Pigeni Bwana Yesu makofi tafadhali.
Bwana ukasa. Bwana ukasa sana. Kama mamarina na bangwaga chao. Chao, chao nganga. Chao nganga. Kenyuninya kamboi. Ngamboi. Ni mwana mgenyi sana lakini namanya sijitambulishire kwa kanisa. Nache kama avya madado ama alama ya mando avya dado ama ana. Kwa hiyo inaonekana mgenyi sana lakini sijitambulishire. Kilambo chembi naikona malawa binapenda kuigore kansa. Kilambo chembi ni ujasiri. Niki Biblia inasema bala ene kwa roho ya ujasiri. Roho ya ujasiri. Na tambo ikanzini na katika maisha yetu kama bantu wa Mulungu ikana boba mwingi. Boba kila mara dabe ugua. Boba kila mkitiri dabe ugua, kila mkitiri dabe ugua. Ene kwa ngolo ya ujasiri. Lazima ikae wajasiri andini ya Mulungu. Na vitu nitumie kila vizazi Kiswahili. Usitishwe tishwe sana katika maisha yako. Usikendo ugua ugua kila mbo.
Naona kwa maana itana pia maisha gagaluka sana. Na roho la bantu la chuki. Tuliambiwa legoreloye ya kwamba machuku wa mwisho bantu bichaka roho rikuye. Okay? Na bantu bachaka lukundo lokubwa. Tobo kusekae nabo kama kuko ni kwa bemanya Yesu okwande yako. Tokuna haja uko. Itukukunike maisha yako Yesu kogibika mkono wa Yesu. Kogibika maisha yako kwa mkono wa Yesu. Kwa kama kwa bemanya Yesu wako nandiki kwa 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 ishi maisha yako kwa hofu hofu kwa babo kila mara. Kuwa mjasiri. Kaya mjasiri, mjasiri kila wakati. Dabezero abantu ba Mulungu babyangamia kwa ki? Kwa kusoma maarifa. Kwa Kizungu, kwa Kiswahili, seme kwa Kiswahili. Kwa hiyo watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa na ufahamu. Na ufahamu? Ufahamu. Ni wangapi wanasoma Biblia yao hapa? Hebu nione. Unasoma Biblia? Hamsomi Biblia? Mbona sijaona mikono? Ni wangapi wanasoma? Na una hakika unasoma Biblia yako vizuri kabisa? Sasa kama unasoma Biblia, na haswa kwa watu ambao wamesoma, nataka usome Biblia yako vizuri. Mara nyingi nikija kanisani, mambo mengi nikachikanza, ndasikira ngoleka na kwao, ngoleka na huzuni, manake bantu ba Mulungu ni vijiji ndewe kumanya inyo ni bantu ba Mulungu, lakini ndo mkumanya, ndo mjielewa. Na hujuma imetendeka. Kuna hujuma imetendeka kwa watu na kanisa ya Mungu na nchi ambaye ni ya Mungu, lakini hatujui. Ndedimanya manake ndedishoma. Mzungu awori kakunda kuvisa kilango kwa Mwafrika kuchivika hao kitabu. Mwaichankwaki manake Afrika ni kuilonksho. Ndedi kuilanko wanya uchunguzi. Ichidizerwa dawada ni chicha tawada na government izira. Lakini kazi na Biblia kumanya Biblia bede na juu yako. Biblia bede na juu yako. Na nikisema juu yako siwe bora juu yako kama mshirika kanisani, juu yako haswa inaongea juu yako, juu ya nchi yako. Sitaki kuongea mengi manake bandu bamu ni batile bado naboraki maybe kwa Biblia ndo kuelewa kwa mala mengi kuelewa, lakini shoma Biblia na nina encourage pia watumishi wa Mungu mshome mbonye research kuhusu kilago cha Mungu na kuhusu Biblia. Ni mengi yamefichika kwa macho yetu na yamefichwa, sio simanya ni wale ni shetani amani. Maanake igorelo Biblia inasema watasahau Mungu wao, watajisahau, watajisahau. Watu wa Mungu watajisahau, watajisahau. Kwa hivyo hata mdima kushoma Biblia, especially the youth na hao watu ambao wanaweza soma Biblia. Vijana na wewe mdima mshome Biblia. Shomeni Biblia yenu na mbonye uchunguzi kuhusu Biblia ya wewe lakini kuna mambo mengi yamefichika. Nitarejelea tena. Kuna mambo mengi yamefichika. Lakini chunguzeni. Mimi naandike kitabu. Naandike kitabu. Kwa hiyo nyuma vishome, nyuma vichilole. Kitabu cha Mambo Reconstructing Biblical Israel ama Ancient Israel in East Africa. Cheka kwa Amazon. Kama kulima kwenda kwa Amazon, 600 utapata hiyo kitabu hapo. Soma, itakufungua macho. Bwana ukaso. Bwana ukaso sana. Soma hiyo Biblia. Na usome hicho kitabu, na soma Biblia yako. Genesis 13 mstari wa kwanza inasema Abrahamu akaamka, akainuka, akaenda wapi? Into kusini, into the south, akienda nchi ya Kanaani. Into the south. Kutoka wapi? Kutoka Egypt. South ya Egypt ni wapi? South ya Egypt ni hao. Habari kimemanya south of Egypt. South of Egypt, Genesis. Nani ako na Genesis anaweza nifungulia nisomee mara moja? Genesis 13 chapter 1. Verse 1. Genesis 13 verse 1.
Abrahamu akapanda kutoka Misri yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini.
Wakaelekea wapi?
Mpaka
Wametoka wapi? Misri wakaelekea Misri iko wapi?
kusini.
Kutoka hapa tukiwa Kenya, Misri iko wapi? Direction ni kusini, ni kaskazini ama ni wapi? Ni kaskazini.
Kaskazini.
Na akaelekea wapi?
Kusini.
Kusini ni kuelekea nchi gani? Sehemu gani? South. Someni Biblia zenu. Watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa ufahamu. Kwa kukosa ufahamu. Someni Biblia zenu. Bwana asifiwe. Alafu nimefurahia uimbaji hapo. Unajua mimi nilikuwa mtu wa kuimba kanisani. Nilikuwa naongoza sifa huko JCC Ukunda. Okay? Kwa hivyo nafurahia uimbaji, lakini nataka nione ile furaha ya Mungu wakati wanapoimba. Nataka nione furaha ya Mungu, furahia Mungu. Usiimbe ni kama wewe umelazimishwa. Ni kama wewe umelazimishwa kuimba. Sasa lazimishwa kubora eh? Kaka hapo bora furahia Mungu. Imba ukifurahia Mungu. Vijana wameimba wimbo mmoja hapa. Amenitendea, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Lakini walikuwa wanaimba tu amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Imba na mimi. Amenifanyia amani, huyu Yesu amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia. Amka ucheze kidogo. Amenifanyia amani, huyu Yesu amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia. Amenifanyia, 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 amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, amenifanyia amani, amenifanyia amani, huzuni yangu, kanifanyia amani. Bwana awabariki sana na Bwana awaweke katika jina la Yesu.
Pigieni Yesu makofi kwa sababu ya huyu dada. Kuna kitu huyu dada amekwambia watu ambao tumeokoka. Tujaribu kutoa uoga. Ukiona pepo imepita, hii ni pepo hii. Ataona kuswa ida kunua komoni. Hii ni pepo. Pepo kama ibaba iwao. Pepo pepo. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Sara Kulola, nimetoka mahali pale Kimangachugu. Nilikuwa hapa Friday kwa heshima ya mchungaji wetu, akawa amenikaribisha. Sijui kanisa mmenipokea. Asanteni, nashukuru maana hata hiyo Friday niliona upendo wa ajabu. Kwa hivyo nashukuru Mungu azidi kuwabariki. Tuendelee kung'ang'ana na hii safari ya imani.
atutie nguvu. Amen. Amina, asante.
Barikiwa sana.
Yesu kasi wakutoka Mulungu na mkuwa Bwana. Bwana ni musha wanilingia na ukaneka nafasi hata kushiriki na nyope. Na cheleo kina stage sasa kushiriki na inyo mapema, lakini shetani nyo huda kidogo kawenga wadikikia na akabia mchungaji ngamzara ashiriki na inyo nyenda mzetu. Kainga kanzara cho leo iko kajineka ndi na nikabusa na icho pia seko ikansenyi owo wana this salamu na shiriki mshunguni ina shiriki mshunguni. Sasa icho eka napatikana hapo Kongo wa mwao sasa seko ikansenyi kwa sine salamu na mchungunyi wote huo, lakini ishi na penye mzere ba chamsenyi na Mulungu sime.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi juzi sikusema majina yangu. Nashukuru madhabahu iliyoko mbele yangu. Nashukuru nimepona. Katika ushuhuda wangu, kwa majina yangu mimi naitwa Alex Mwadime Mwatika. Mimi ni mzaliwa wa hapa Kiriko, na mimi baba yangu na mamangu waliachana. Nilisoma Mgamboni Primary School na nikaondoka nikaelekea sehemu ya Mwanda. Nikaenda pale Mwanda, nikasomea Mwanda, nikakuwa wa Mwanda hadi ujana wangu nikapitia Mwanda na nikaoa nikiwa Mwanda. Mimi ni baba wa watoto wanne. Mimi si kijana, nimebarikiwa wasichana. Lakini hapo safari yangu ikaanza kuelekea Mramba. Nilikuwa katika uokovu, mama akaniregesha katika sehemu hizi zingine za kuganga. Mimi shida yangu yote niliyopitia ni wazazi. Hata leo hii nimefarakana na babangu, lakini kabla sijafika kwa baba, wacha nianze safari yangu penye nimeelekea. Nilipokuwa shule sasa, ninamaliza darasa la 8, mama yangu alitumia na nyanyangu mzaa mama kusema nimepatiwa chakula, ndipo tukagangwa, tukakatwakatwa sehemu ya mwili. Na nilipokuwa hapo sasa, mimi sikujua, nilikuwa mdogo kidogo, lakini siku zingine niliuliza mama, kwa nini ulitufanya hivi? Mamangu mzazi akaniambia, mlipatiwa chakula kwa vile ulikuwa mdogo hukujua lolote, lakini mama alikuwa anatupiga. Nikasimama, kaendelea na safari. Tulikuwa na wanyama, utajiri ulikuwa wingi kwa wingi. Wanyama nilikuwa nachunga ng'ombe, na ni mimi mwenyewe. Hawakuja kunifundisha nilipomaliza shule. Mama aliona niko na akili nyingi sana, na mama akaona huyu kijana nikimfundisha nitasaidia wadogo wangu na hadi wakubwa wangu. Tukaendelea na safari, nikakuwa nachunga. Sijui nizungumze Kitaita kidogo. N'abakunda ba Mungu nikaka na rasimilwa ni baga ya Yesu, nikabuka kuenda ikaniseni na nikabarikilwa ncha kabisa. Mimi ni mpigaji vyombo na tena naongoza sifa, lakini nimetiwa uoga wa shetani kupitia mama mzazi aliyonizaa na nyanya mwenye mzaa. Nikaendelea nikakuwa nachunga mwaichi chatu basi nina wadre ile nyama ndo navala are, ambapo ni mamangu baba mama yangu atele wangu, sisi kule tunaita atele. Baba wapo nomunu galuka uwive vilambo, nafikiri mchungaji anajua. Sasa mimi sikujua, tulikuwa na mdogo wangu mwenye amenifuata na dadangu, mimi kwetu ni watatu. Nikaita ule dadangu nikamwelezea, nikamwambia dadangu, nimeshika mnyama. Ule mnyama mwenye nimemshika ndio huyu. Lakini mamangu hakuamini sababu vile vitu ni vyako. Nikakaa nikaendelea. Nilipoendelea Mara nyingine tukapanda na ile manyasi na nikarudi nyumbani. Sikwambia mama lolote. Nikaendelea kuchunga zile ng'ombe. Ninajua kukamua, lakini ninajidanganya sijui kukamua, maana nimeona mama venye ananipeleka, anipeleke njia nzuri. Nikajifanya sijui lolote. Lakini mama mimi mwenyewe aliyenifundisha kukamua ni nyanyangu mzaa baba. Na sijawahi ambia hata babangu kitu chochote. Nilinyamaza, siri ikakuwa ni moyoni mwangu, nikaendelea. Sasa baada ya hapo nikakutana na wanyama wanaitwa chui, walinifukuza tena. Wakati huo nilikuwa nakimbia vizuri sana. Nikiwa kijana nilikuwa nakimbia, hata nilikuwa nimetishia mgamboni kabisa. Enzi hizo nilitishia mgamboni wakija kwa michezo. Nikafukuzwa, nikashinda huko chini. Niliporudi mamangu nikamwambia nimefukuzwa na wanyama. Lakini hawa wanyama nilipouliza mama, ananiambia wanyama wametoka kwa baba yako. Baba yako ndo anayekutesa hivi. Mimi nikamwambia mama, sijui lolote. Mimi ni mtoto, lakini siku moja itabainika. Tukaendelea safari. Nikatoka mahali pale, kabla sijatoka nikaelekea, sikutoka, niliendelea kuchunga. Ng'ombe zikaendelea kuzaliwa, lakini zinavunjika miguu. Zinazaliwa za kiume, zinavunjika miguu. Zinapokuwa zinavunjika miguu, siku moja nikatuma na mama, nenda madukani utafute mtu aje atoe hiyo ng'ombe ainunue. Tulipoanza safari na ndugu mwingine, nilienda pamoja, tukarudi tukaona ng'ombe. Tulipoanza kurudi kumregesha Mlamba, ilibidi sasa nione tena yule mnyama chatu tena. Nikamuuliza, huyu ni nini ndugu yangu? Akaniambia hii sijui inaitwa nini. Nikamwambia hii ni chatu ndugu yangu. Nikamwambia kimbia kwa ile nyumba, niendelee kumfuatizia tuje tumpige na tumuue. Haikuwa ni chatu, alikuwa ni nyanyangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile nyoka nikaifuatizia, ule ndugu naye akaelekea kutafuta viboko, aombe panga na akate viboko tuje tuipige. Alipofika, alifika mahali kama venye na ndugu venye nimesimama, ule mnyama alipotea. Hawakujua kama hiyo siri ile kwa mbinguni nitakuja kujua. Nikaachana na hiyo, nikaondoka nyumbani kwetu, nikatafuta kibarua, nikakuwa nalipwa 3,000. Mahali sasa tena nimeenda ndio shida. Ule mama amenichunguza, amejua kenye niko nacho ndani ya moyo ni Mungu pekee yake anajua. Ule mama ni Mkatoliki, mimi naelekea kanisa la Wokovu. Mchungaji yule alienda mbinguni, mwenye alimpatia neema hiyo alienda mbinguni na Mungu mahali yupo abariki. Nikakaa na ule mama, ule mchungaji anakuja, ule mchungaji anafukuzwa na ule mama. Ule mama akaniregesha katika dhehebu la Katoliki. Nikaelekea pale Katoliki, mimi sikujua. Askofu akakuja, akataja watu wawili, mmoja aende mwalimu, mwingine aende upadre. Lakini mimi nikasimama nikawaambia, kwa vile mimi sikufundishwa, naomba msinipatie chochote, maana ile dini wanasikiza wale wa mama wa shirika la Mtakatifu Anna, si mnaijua, wenye wanavaa vitambaa vyeupe lakini mavazi ni green. Wakakaa chini na shirika ya Mtakatifu Monica, wakasema huyu ndo tutakayemchagua kuelekea upadre. Nilipoitwa na Father Monishi, nilimwambia babangu, nibariki tu nipate mwanamke. Hilo ndo nilimwambia. Yule father hakukataa na akaniambia, mwanangu, kulingana na yale mavazi unayovaa nitakutunuki. Kwa nini umekataa kwenda upadre? Nikamwambia babangu, kumbuka Biblia inasema zaeni na mjaze dunia. Hiyo ndio nilimwambia father.
Akanikaribisha kwa mwalimu ambapo alikuwa ni mwalimu wangu, ni msimamizi wangu wa ubatizo, lakini nilikuwa nimebatizwa dhehebu la wokovu mara ya kwanza. Nikaelekea safari. Ule mama tuko naye na niko kwake, ninapofanya kazi kwake ananiangalia, lakini msichana wake mdogo anakuja ananiangalia, watoto wake wakija wananiangalia. Roho wa Mungu akanitembelea, nikafuata ule mchungaji. Alikuwa anaitwa Pastor Paulo Baraka, lakini lingine alikuwa anaitwa Kera. Ameenda mbinguni. Mungu ambariki mahali yupo, aone uso wa Mwenyezi Mungu. Nikaendelea kwake kumfuata babangu, kunaelekeaje? Anakuja anafukuzwa. Nikamwambia sasa sitaweza kuelekea na wewe, vita vimekuwa ni vikubwa kwangu. Ule mama nikafanya makosa, nikaanza kushiriki uchumba. Simuonyeshi ule mama kama nimeona msichana, lakini ule mama venye vitu ako navyo kwa mwili, kwa nyumba yake, ananijua mahali ninapotoka na ninapoingia, mahali ninaposhinda, ule mama pia ananijua. Sasa sikujua lolote. Nikamwambia sasa mama, kanisa la Katoliki nitaondoka, nitarudi katika kanisa la wokovu. Ilikuwa inaitwa Mamona Pentecostal Church. Niliposema ninarudi mahali hapo, ule mama alinisubiri nimelala usiku. Munisikie vijana na wazee na wamama. Neema ili iko mbele yangu kwa mchungaji mwenye wako mbele yangu ni neema kubwa yenye mko nayo, lakini ni kweli mnaichezea. Nilinyenyekea kwa ule mchungaji na sikujua lolote. Yule mama alinitaimu nimelala usiku. Nilipolala ule mama alikuja na ninamwona kwa mlango, vile anafungua mlango na ninamtazama, na alikuja na akanishika ubavu wangu wa kiume. Alinishika sehemu hii, vidole virefu vyenye manyoya manyoya. Nililala na taa ya stima ikiwa on, ninaomba usiku mzima. Ule mama nilikesha kwa maombi, ule mama alikuwa amenijua kwamba huyu kijana ameshanijua. Nikanyamaza, nikaendelea na yeye. Nilipokuwa naendelea na yeye, kijana akakuja akaniambia, ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu, na kuomba tuanze kukunywa pombe. Wao wanajua wanatumia vitu vyao vyenye viko kwa nyumba, lakini mimi nikamwambia, ninatazama pale msalabani, yote Yesu alimaliza. Akaniambia, mdogo wangu, wewe ni ndugu yangu, tumekuwa na wewe na utakuwa kwa ndugu yangu. Nikamwambia haitawezekana. Nikanyamaza, nikaondoka. Alipoondoka nikaanza uchumba, kuchumbia mwanamke, nikachumbia bibi, nikafanya makosa. Juu ninawindwa nyumbani na ninawindwa nje. Nikaingia mahali pale, nikamwambia dada, alikuwa ananiita ndugu, mimi namuita dada. Nikamwambia nimeona msichana. Kabla nimwambie venye ako navyo kwa nyumba vinamwelekeza ambapo ni majini. Nikatulia mahali pale, nikamwambia mama, nimeona msichana ambaye anaweza kunifaa, maana yule mtumishi nilikuwa nimemwambia kabisa aniwekelee mkono ili nipate mwanamke. Kumbe nilifanya makosa, sababu ficha uchi huwazai. Nikafichua siri yangu kwa yule mtu, nikamwambia nahitaji mwanamke. Hakunikataa, akaniambia mtaji ule msichana mwenye utakayemuoa ni mwangu. Mimi sijaoa Mwanda, nimeoa Mgamboni. Mimi ni wa hapo, lakini nimeoa Mgamboni.
Sasa vita vilikuwa vibaya nyumbani kwetu kupitia upande wa mama na mama yake. Upande mahali pia napo naelekea kupata mchumba, pia kuna vita. Ndivyo vita hivi vyote nimepitia. Nikapata ule msichana, nikamchukua, nikampeleka kwa ule mama. Ule mama akaniambia umepata msichana. Sasa mahali vita vinainuka, kijana yake ako na pesa, mimi sina pesa. Yeye anafanya kaunti, mimi nachunga ng'ombe. Yale mavazi ninayovaa inapendeza Mwenyezi Mungu. Mungu akanitumiki kile kipaji, akasema nitakubariki mwanangu, mjini hata mashambani. Yote nikakubali, nikapokea ile neema. Kumbe wakati sasa ninatumwa kuelekea kwa msichana kwao, yule mama ananitazama, ninapoondoka ananijua mahali ninapoenda. Na mimi alikuwa anataka niwe msichana wake, lakini nilikuwa kwa sababu huwezi fanya kazi mahali unafanya kazi tena uoe. Ikakuwa ni vita nyumbani kwetu na nyumbani mahali nafanya kazi na nje. Sasa mtege sikio vizuri mahali ninapokuja, msamehe mchungaji. Mahali sasa ninapokuja, ule mwanamke nikatumwa nikuje naye nyumbani kwao. Nikakuja nikapokea. Niliporudi naye nilipatiwa masaa na nyanyake. Nikaambiwa huyu unapotoka masaa ya asubuhi saa 4 ama saa 8, usimalize masaa 4 uwe umerudi. Nikakubali. Nikakuja na ule mwanamke hadi nyumbani kwao Ngomeni. Nikapita kwa babangu mwenye aliyemzaa. Tuliwekwa madawa tusijue baba yangu. Ninaposimama hivi mimi nimepitia. Hata shida yenye nilikuwa nayo ilipitia mkubwa wangu. Na imepitia watoto wote wa mzee Mwatika. Lakini nilituma nivae viatu vya kijoni nije nikomboa mji wa Mwatika. Nikaendelea wapendwa na hiyo safari. Kuja na mama, nikapokelewa na babake, tukazungumza. Waliponiuliza wewe ni Mungu wa nani? Ule mzee sikumjibu, nilimwambia mimi babangu yupo, ni mzee Christopher Mwatika Mwadime. Jumii nimezaliwa jina la Mwadime. Aliponiambia sasa tutakuita Mundu wa Benia, nikamzera mundu kudani baba mzee Mwadime, sababu tumetiwa madawa hatujui baba. Tukakubali yote. Nikarudi na ule mama hadi mwana. Ikasemekana sasa nitamuoa. Nilikataa harusi kwa sababu vita vyangu ni vikubwa, ninapigwa ndani ya nyumba na nje. Nikasema sasa imefika wakati mwanamke ninapopatiwa na ule nyanya shosho yake, maana mamake alikufa ule dada, na nafikiri mamake aliondolewa na dadake mkubwa, maana dadake ako dini ya pesa, mtanisamehe. Sasa nikaanza vita vya kwangu sasa vya maisha. Leta mwanamke ndani ya nyumba. Nilipoleta mwanamke ndani ya nyumba, mamangu ananitazama anasema, huyu amepitia kijana yangu mkubwa jina la baba. Juu nilioa nilipitia mkubwa wangu. Vita vikainuka kwa mama. Ule mama mwenye ako ndani ya nyumba, ule namuita shoshi, yeye ndo anapatia mama vitu na mama anageuka rudi chatu. Hawakujua kwamba nitakuja kujua. Kaendelea na safari yake. Pata mtoto wa kwanza, nikaondoka kwa ule mama. Bibi akiwa na mimba, nikaelekea Mombasa. Nimetafutiwa kazi. Wenye wanayenitafutia kazi ni mama yangu, brother yake, msichana wake. Nilipoelekea Mombasa, nikaenda nikalala kwa mamangu kubwa. Mama yangu ni tajiri, niliolewa na tajiri, lakini huyo tajiri hakuwa hata na mbegu.
Hakuwa na mtoto hata mmoja. Tayari yale maneno yanaelekea pale nyumbani na yatazama na kuiona. Ninapotamka maneno kwa mama, mamangu ananiona mimi si. Naelekea Mombasa vizuri, naingia kwa kazi. Ule bibi penye nilimpenda na ninajua shida yenye naiona nyumbani, bibi yangu nikamwita akiwa na mimba mjamzito. Amekuja hata hajamaliza siku 3. Tukaenda kusalimia kazini yake mmoja. Mimi huwa sifichi, hata mamangu ananijua, hata babangu mwenyewe ananijua mimi sifichi. Kaenda tukasalimia dada yake. Tulipoanza kurudi safari, yule mama aliniambia ninasikia vibaya na niko peke yangu ni Mombasa. Nikamwambia njoo na usikae na shida, venye nilivyokupenda na uko katika mikono yako, Mungu atanijalia neema hii na utapata mtoto. Naingia ndani ya jiko mimi mwenyewe nikaanza kupika, kapika tukamaliza. Ile hali yako nayo inaendelea. Nikanyamaza. Niliponyamaza akaniambia, baba, alikuwa ananiita baba, hali imekuwa ngumu, nitafanyaje? Nikamwambia wacha nikupeleke katika hospitali nyingine iko karibu. Sasa ushuhuda huu wacha nije niendelee wakati mwingine na mimi nipishe wengine.
Amen.
Lakini kabla sijamaliza, nilishukuru madhabahu haya. Hali yenye nilikuwa, mchungaji alikuwa amenijua. Mimi sikuwa na nguvu za kiume wala za kike. Nilikuwa nimechanjwa na nimeingizwa dini ya devil worship. Sasa sijui mtanisani, mwanamke mwenye niliyomoa, Mungu patie mchungaji simu hii. Mwanamke mwenye niliyomoa, mzazi mmoja, ambapo ni nchi yake na mahali nilipelekwa kwenda kumalizwa. Nimekuja na hii shida kupitia, sikuwa upande huu, nilikuwa upande wa magharibi wa Kenya, Western. Nilikuwa mtu mcha Mungu, watu wote wananijua, ninaomba, ninakesha. Lakini nilipofika, bibi nimemwita kuja, wale matajiri wangu wananikataa nisikuje nyumbani. Kumbe bibi yangu penye ile safari sikuijua ilipangwa na bibi na nchi yake, na wamezungumza na huyo mama. Nikaelekea, nilianza safari saa 8, nikaingia gari Voi, nililala usiku mzima kwa gari, nikafika masaa saa 2 na kitu ama saa 3. Nikapokelewa na mama wa huyo kijana. Kijana huyo mama akanipokea akanileta ndani ya nyumba. Nilipokuwa mimi ni mchapakazi, nimeshinda watu wa Western kupiga kazi, wakafanya mbinu yoyote kuiba juu mtu msema ukweli huwa hapendwi katika ulimwengu. Wakaiba mbuzi, nikajua mpaka mahali mbuzi ipo, naambiwa na Mwenyezi Mungu. Wale tajiri nikapiga simu nikamwambia mbuzi imepotea. Kumbe nimejua, sikujua. Wakaniambia tafuta mganga, wachana na mambo ya kuomba, tafuta mganga. Mganga akatoka Mara akakuja mpaka Western, kumbe amekuja kunimaliza. Sasa mtege masikio vizuri, wacha nimalize sababu namalizia hiyo tu baba, naomba. Nikachanjwa sehemu hii hapa, ndo nilifungwa kila kitu, nikawekwa nyoka. Nyoka hawa wanatembea chini, lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu vile vitu vinaniambia. Ninaposimama hivi, ninapotamka maneno, wale wanyama wananieleza maneno yale majini. Nikatembea na yale majini muda mrefu, wakakuja nyumbani, nikaambia ule mama, kuna vitu vimewekwa mahali hapa na hapa na hapa. Ule mama kaitisha mtu kutoka Mombasa, mwanamke, akanitoa nyoka moja ubavu wa kike, Babu wa kiume nilikuja na nyumbani. Babu hiyo tena nikatolewa na mganga kupitia mama mzazi. Ninapoteseka mama anafurahi juu anapata pesa kupitia mwili wangu. Baba sasa ninaingia kidogo, ninazikatakata kwa sababu mambo si mazuri. Nikaingia kwa baba. Baba akanipeleka mahali kwa mtu anayeomba. Na mimi ndio nilitafuta pesa kupeleka baba yangu. Juu hiyo mama aliniombea hizo vitu venye ninavyotumia mwili wangu mnavyoiona hivi. Nimetumia anointing, chumvi na maji. Ninakunywa hivyo vitu nivipunguze. Tulipoenda kwa baba na baba huko sehemu za Great, ni mkubwa wangu Cecilia, nafikiri amesoma na mama mwingine pale mwisho. Huyo ndo first born kwa mtoto wa Motika, anaitwa Cecilia baba. Akanisaidia, na nilipoenda kwa huyo mchungaji, anapoomba anaona nyoka, na nyoka ilipitia kwa kijana mwenye tulienda naye na pikipiki kwa miguu. Yule mchungaji, babangu aliporudi aliambiwa kijana yako ndo alikuwa na ile nyoka. Hapo ndio ushuhuda wangu kidogo nitaukata, maana sitaki kuchokesha wengine. Mungu atanibariki, Mungu atanilinda, lakini madhabahu haya Mungu awabariki. Bibi yangu alipata mtoto, nitakueleza basi. Nilipo sasa kuwa hapa nyumbani kwa baba yangu, babangu ananisaidia. Bibi akapata mtoto juu niko kwa baba. Sasa vitu vyenye viko pale nyumbani vinatumia baba yangu, juu situmii simu. Mimi nimewekwa katika dini, siwezi tumia simu. Baba akanizungumza na bibi, bibi ndio anazungumza na baba. Sasa nashuka chini sababu mimi sijaelewa. Bibi akapata mtoto. Wakati mtumishi alienda kuzika, ilibidi na mimi nielekee sehemu za Mwana. Nikaenda nikachukua, nikapokea mtoto na nikampatia baraka. Lakini bibi yangu hatusikizani. Na naomba kanisa hili kupitia mchungaji mwenye aliyenisaidia anisaidie twende na yeye Mwanda, atoe zile vitu viko kwa bibi na watoto. Bibi akifika kwa bibi, mimi sitazungumza, nitang'ang'ana kivyovyote. Mchungaji nimchukue na afunge, sababu haya madhabahu nimekuja nayo hivi nilipona, lakini tena nililala nje Mwanda. Nililala nje nikikesha kwa maombi na sifa. Na wakati mama yangu alipoamka, sababu mama yao ni mgonjwa, ametoboka toboka, ni chatu yule mama mwenye ako kwa nyumba. Mungu akubariki. Mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana wa Mwokozi wangu.
Amen.
Mimi hata mchungaji ananijua kenye kipaji kenye niko nacho. Reverend ananijua. Siwezi sema uongo. Na Mungu akubariki mamangu. Mungu akujalie maisha mema. Lakini kabla hujamaliza mengi tutazungumza ndipo niende nyumbani. Mungu akubariki. Kanisa, Mungu awabariki. Hii simu mchungaji, nilikuwa nimekuja Ijumaa kutoka Mwanda, nikakuwa nimechelewa jana, nikakutafuta nikaambiwa ulienda Matangani. Mungu akubariki, Mungu akupatie neema. Mungu akujaze rehema zako za Mwenyezi Mungu. Msidharau neema ako nayo, itasaidia wengi mkiwa mtanyenyekea. Hata mimi nahitaji kunyenyekea ndipo nipate mafuta. Yeye ananijua. Na Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Simu yenye niko nayo iombee, ndipo nitolewe katika yale madhabahu yenye. Najua walipata sadaka, wewe unajua. Sitaki kuzungumza mengi, lakini Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nami nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe tena. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Mimi sinsekoje mwalimu namanya ni mwalimu la seko niko nafuma kidogo. Toda zikana mjikwapo baba mimi nagera mwa mwichi. Wolo wolo sasa owe ndamiro wolo wolo miro ni ndamiro. Sasa alipata mtoto huko Voi, wanaishi Voi.
Nikaenda pale kumsaidia mchungaji. Mungu akubariki, maana nilikwambia msichana ako karibu kuzaa. Pastor akaniambia sina usiwe na shida, mtoto atazaliwa. Sasa Jumapili nilitoka hapa nikaenda nyumbani, nikapigiwa simu. Oh bwana, mimi niko hospitali. Nikasema sasa leo ni Jumapili. Nikaomba Mungu kwa sababu mchungaji nilimwambia, nikamwambia sasa wewe tulia hapo hapo hospitali ya Jordan pale ndugu yake anafanya kazi. Nikakaa nikasema Mungu, wewe leo mimi siendi, nitaenda kushika mtoto kwa sababu mchungaji nilimwambia akaniombea. Sasa mimi nitaenda pale kushika mtoto, sitaenda kuangalia mtu vile anazunguka anapata shida. Mimi nitakaa hapa, maombi atatangulia na mtoto atazaliwa. Wapendwa, mtoto alizaliwa kijana. Nikafurahia hayo maombi kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo wako pale wanaendelea vizuri, lakini watakuja kusalimia kanisa, watamleta kwa mchungaji. Mungu ambariki.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi niko na ushuhuda na tima kunyama na kila mimi. Bwana Yesu kazi. Mungu ni mwema kila wakati. Nimeokoka na Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Namshukuru huyu Yesu, amekuwa mtetezi, amekuwa kimbilio, amekuwa msaada. Bwana Yesu kazi. Leo asubuhi nimeamka nikiwa chini, nilikuwa nasikia vibaya sana. Nilikuwa yani sina nguvu mwili wote. Bwana Yesu kazi. Lakini nashukuru Mungu kwa maombi ya Friday. Bwana Yesu kazi. Hakika wapendwa, nimemwona Mungu. Kila siku, kila saa namwona Mungu akinishika mkono, akinitia nguvu kwa kila jambo. Nilipoingia hapa asubuhi kwa maombi asubuhi, wapendwa, nimepata nimepona, nimetoa nguvu mpya. Bwana Yesu Kristo. Wapendwa, Mungu yuko hapa. Tusimame, ni wakati wa kumsifu Bwana. Nataka tu Mungu yuko hapa. Yaani Mungu yuko hapa. Ni wewe tu ujiachilie mbele za Bwana. Bwana.